Kuna mtu amepindua mambo.
Because there's someone who brought a revolution.
Yesu anapindua mambo.
Jesus brings revolution.
Yale yasiyowezekana kwako, Yesu atayageuza.
What is the impossible to you, Jesus will change it.
Watu watasema huyu hawezi,
People will say, this one is not able.
Yesu atakugeuza, utaweza, utafanikiwa tu, kwa sababu alibadilishia maji ndani ya vyombo visivyofaa,
Jesus will help you to make it. You will succeed. Because he changed water in vessel that did not qualify.
na wakanywa na wakafurahi.
And they drank and they were happy.
Mungu ana uwezo kubadilisha yasiyowezekana yakawezekana.
God is able to change the impossible to make them possible.
Mara ya mwisho tulipokuwa kwa daktari kule Dodoma, Tanzania,
The last time when we visited the doctor at Tabora, in Dodoma,
daktari mmoja aliangalia picha ya MRI ya mke wangu,
one doctor looked at the picture, the MRI of my wife.
akasema siamini kama huyu ni mtu hai au alitakiwa, maana alitakiwa awe ameshakufa.
I don't believe if this person is still alive because must have already died.
Akasema kwa kipimo kinavyoonyesha
But the way I see the result,
hatakiwi kuwa hai.
she was not supposed to be alive as we speak.
Tukamwambia daktari, sikiliza, hii hali amekuwa nayo kwa miaka 12.
We told the doctor, listen, she has been with this condition over 12 years.
Akauliza kwani yuko hai?
And he asked, is she alive?
Tukamwambia kwa sababu Mungu yuko hai.
We said, because Jesus is alive.
Mungu amekusaidia hata sasa.
God has helped her up to now.
Mungu amekushikilia hata sasa.
God has been holding her.
Kile ambacho madaktari wamesema hakiwezekani, tunaamini kinawezekana.
Whatever the doctor says it is impossible, we believe it is possible.
Acha tuendelee kumwamini Mungu.
Let us continue to believe in God.
Mungu aliyetumia vile vyombo vibaya
God who used those wrong vessels,
anaweza kukutumia hata wewe kufanya mambo makubwa ndani ya kanisa hili, lakini hata kule Tanzania na Afrika yote.
he can also use you to do great things in this church, even in Tanzania as well, and the whole Africa.
Hata kama hujui Kiswahili, hata kama hujui Kiingereza kama mimi,
Even though you don't know Swahili, even though you don't know English like me, even though you don't know French,
hata kama hujui Kifaransa, lakini wewe kama ni chombo cha Bwana, Mungu atakutumia tu vyovyote vile.
if you are God's vessel, God will use you the anyhow.
Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako.
God will make a way for you to fulfill.
Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, tumwamini kwamba Mungu ni mpaji wetu.
My brethren, may we believe that God is our giver.
Hapo mwisho kabisa unaona yule ndugu ameinama, amekata tamaa,
At the end, you see that picture, that brother is just down,
amekata tamaa.
is discouraged.
Ndivyo wanadamu wengi wamekata tamaa,
That is how many people have already given up.
wanajiuliza maisha yakoje.
They ask themselves, how's life?
Kule kwetu Tanzania vijana wameamua, wanasema bora tuige tabia za Wakenya za Gen Z na sisi twende barabarani.
In our country, our young people are saying, we also want just to learn like Kenyan Gen Z. Let us just go on the road.
Anasema hatuoni chochote kile kinachofanyika.
They say, we don't see anything that is need to be done here.
Wanalalamika, wanalalamika.
They cry and they cry.
Nisikilize, sisi tumechagua Mungu ni mpaji wetu.
Please listen. Us, we have decided God to be our provider.
Tutaenda mbele zake kwa maombi, tutaenda mbele zake kwa toba.
We will go before him in prayer. We will go before him in repentance.
Reverend Bones, tangu mlipokuja Tabora tulikuwa hatuna muda mzuri wa kuomba pamoja.
Reverend Bones, since you came to Tabora, we did not have a good time to pray together.
Mimi na mke wangu tumechagua kila wiki kuwa na muda wa kuomba ili Mungu awe mpaji wetu.
Myself and my wife, we have chosen every week to have a time of prayer together for God to be our provider.
Tuna kazi kubwa, nchi yetu ni kubwa, kanisa letu bado tuko chini sana, lakini tumechagua Mungu awe mpaji wetu.
We have a great work. Our country is great. Our church, we are still low, but we have chosen God to be our provider.
Tutaomba, Mungu atafanya mambo makubwa.
We will pray. God will do great things.
Tumeanza kuona na tunamwamini Mungu atafanya zaidi.
We have started seeing, and we believe God will do great things.
Ndugu zangu, ni Mungu awabariki sana.
My brethren, may the Lord bless you.
Acha tuombe kwa kumaliza.
Let's pray as we close.